Now, residents in Mwea in Kirinyaga County have decried the increased cases of livestock theft in the region. Led by Peter Mwangi, a member of Nyumba Kumi at Kirwara village in Mutithi Ward in Mwea constituency, an increasing number of people have lost their livestock to thieves in the recent past. Now, Mary Kagunda, a widow, is one of those grappling with livestock theft after unknown people stole her 3 cows last night. Now, she said the thieves are causing sleepless nights to them, saying that over 5 cows and goats have been stolen from that village rather, in less than 1 week. Another villager, Julius,
Umoja na gũgĩthiũrũrũka gũkũ.
Rĩu gĩkĩmenya kana hihi.
officers from Kirinyaga County to investigate butchers in the region as they suspect there are local informers who are colluding with them and buying the stolen animals.
Sana sababu hii ni mara ya kwanza kusikia kisa kama hivi hapa. Lakini hatujui hawa watu walikuwa wametoka wapi, sababu hata hakukuwa usiku sana.
Kwa kweli hii ndio mara ya kwanza hata watu wa huku wameshangaa, wameshtuka vibaya sana kusikia ng'ombe waliibiwa. Walipewa ng'ombe watatu, na kwa dhamana wa hao ng'ombe ni pengine kama 400,000 kwa ajili wawili walikuwa nakamuliwa na huyo mwingine sio ndama mdogo, ndama alikuwa na mimba.
Nikasikia dogi imeanza kupiga makelele. Sasa vile mimi nilisikia kama amepiga kelele, nikaamua hapana, wacha nitoke nje nipige torch torch hivi nione kama nitaona msee huko nje. Kupiga piga matochi tochi hivi hakuna mtu naona. Lakini dogi naona inaleta fujo, inakimbia hivi kwa fence. Pia kwa hiyo fence napiga torch na sioni kitu yoyote. Hao watu ni duba. Hao watu ni duba juu hakuna siku hata moja nishaikosa kufika hapa kwa ng'ombe. Lakini jana usiku ndio ilikuwa siku ati nafika tu hapa kwa compound hapa tu kwangu hapo tu nje na napiga raundi narudi kwa nyumba. Narudi tena natoka nje napiga raundi narudi kwa nyumba. Na sifiki hapa kwa ng'ombe. Asubuhi ndo nakuja kushangaa ati ng'ombe haziuko kwa kiumba. Na ni ng'ombe ile kwanza ilikuwa inakamuliwa maziwa.
Right, we're taking a short commercial break here on News Desk. We'll be back with more. Don't go too far.